The people.
Waombolezaji wakosoa vyombo vya usalama wakati wa ibada ya wafu kwa wahanga wa mauaji ya Timbo ya Mandera. Hisia kali za kumba mpango wa kurekebisha sheria za usalama kuwanyima Wakenya uhuru wa kupokezana habari. Tazama jinsi kundi la kina mama katika eneo kame limebuni njia ya kujipatia riziki. Ni kwenye makala yetu Jumatano hii, Bongo la Biashara. Na mchezoni, Posta Rangers yamzindua John Kamau kama kocha mpya na kuahidi kumaliza mabano ya nane bora msimu ujao. Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Majonzi yalitiririka mjini Nyeri wakati wa ibada ya wafu ya watu 15 wenyeji wa kaunti hiyo waliouawa Mandera kufuatia hila za Al-Shabaab. Shughuli zilikatizwa mjini huku msongamano wa magari kushuhudiwa kutokana na msafara ulioelekea hadi chumba cha wafu cha hospitali ya Nyeri. Ibada ya wafu iliandaliwa katika uwanja wa Dedan Kimathi Kamukunji. Carol Nderi alihudhuria ibada hiyo na hii hapa taarifa yake.
Wingu la simanzi lilitanda katika chumba cha wafu hospitali ya Nyeri PGH. Machozi yakabubujika, hawatawaona tena wapendwa wao waliokuwa wakijitafutia mkate wa kila siku Mandera kabla ya kuuawa kinyama katika timbo. Majeneza 14 yakalazwa katika uwanja wa Dedan Kimathi Kamukunji na kuwasilisha ujumbe mzito wa athari za ukosefu wa usalama unaoongezea Wakenya uoga na wasiwasi na vilevile machungu. Kauli zilizosikika hapa mmoja hadi mwingine zimekuwa ni za kukashifu ugaidi na kuhimiza vyombo vya usalama kuimarisha utendakazi wao.
We have a boundary between Kenya and Somalia stretching about 800 kilometers. 800 kilometers. But the boundary between Somalia and Ethiopia is more than 1,300 kilometers. Do we hear this kind of attacks in Ethiopia? Kwa hivyo hapo kuna maswali. Wale ambao walikuja kuua vijana wetu hawakuteremshwa na parachute, si walipitia kwa mpaka? Kuna askari ama hakuna? Kuna askari ama hakuna? Hilo ni swali.
Habari hiyo unapatiana kwa wakora au unauza au unapuuza, basi na wewe pia utachukuliwa kama mgaidi na mtu ambaye stahili kuwa katika nchi hii.
Hii mambo ya kuchukua hongo, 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 Judas kati yetu, Judas. Na mimi nikiwa mkubwa wa matatu nasema hivi, mtu kutoka leo, watu ambao wanasimamia matatu, usipeane hongo, ustakiwe, kujeni kwetu kwa NTSA, useme makosa yako, lakini hongo out.
We buried 28 people. Today we are burying 36. Tomorrow we bury 100. For how long are we going to continue doing this?
We also want to know how are IDs given? Sababu ukisikiliza ile story tunapewa na wale wametoka Mandera, watu hawajui Kiswahili na anabeba kitambulisho ya Kenya.
Tukisalia na masuala ya usalama, viongozi na wakazi katika kaunti ya Bungoma wamekosoa vikali ripoti ya uchunguzi wa kilichosababisha mauaji yaliyoripotiwa katika kaunti hiyo muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu mwaka jana. Sasa inadaiwa kuwa ripoti hiyo imefanyiwa ukarabati ili kuwaokoa washukiwa wakuu wa mauaji ambao ni wanasiasa wenye ushawishi mkuu katika kaunti hiyo. Robert Wanyonyi amekuwa akifuatilia suala hilo.
Viongozi katika kaunti ya Bungoma wameitaka serikali kuchunguza madai ya kuwepo kundi haramu la kuzua vurugu katika eneo. Dr. Reginalda Wanyonyi ni mwakilishi wa kike wa kaunti.
Tumekuwa na visa luucho Ambapo mama wafanyabiashara pia wamama katika kikundi wametembelewa na kukatwakatwa mpaka mmoja wao amefariki.
Mimi mmoja wao nilienda nikashuhudia hiyo pickup, ingawaje siwezi toa namba yake, lakini tuliona hiyo namba ya hiyo gari yenye ilikuwa imebeba mapanga na marungu juu yake. Hiyo mapanga ilikuwa inaenda kufanya nini?
Mwakilishi huyo vilevile ameitaka idara ya polisi kutoa ripoti rasmi ya mauaji yaliyoshuhudiwa katika eneo punde tu baada ya uchaguzi mkuu, huku akidai huenda imeborongwa.
KTN iliguza na ikaleta story ya how youths are being trained. Why did the security agency not follow up such a kind of reports? Tunaficha nini?
Madai haya yalisababishwa kuandaliwa mkutano wa dharura wa usalama katika kaunti, huku wanasiasa wakijadiliana na wakuu wa vyombo vya usalama kuyahusu.
Vile Mheshimiwa Reginald amesema, siwezi nikawa malaika, lakini ukweli lazima usemwe. Tangu tumekuja Bungoma County, mambo ya Kikwete, 6 wamekuwa condemned, ile tunasema death sentence, 4 wako remand na moja amejam bail, bado tunamtafuta.
Na tufikiria kwamba itakuwa ni vizuri ripoti ikitoka iseme ukweli. Hiyo ndio itaweza kuridhisha watu, sababu kama ripoti haitasema ukweli, itofautiane na yale ambayo watu wanajua. Siku zijazo tukiwa na ripoti yoyote ama kitu ikitendeka, wananchi hawatakuwa na imani.
Aidha, mashirika yasiyo ya serikali katika eneo hili yameongezea sauti yao kuhusu suala hilo, huku yakiitisha kutolewa rasmi kwa ripoti hiyo na hatua thabiti kuchukuliwa dhidi ya wahusika.
Tuna militia groups zile za siasa katika eneo hili 22, na tuna watu ambao walikuwa wana train militia group katika eneo hili, inajulikana, na yeye commission hakupinga hiyo ripoti.
Ni mjadala mkali ambao umezuka tena haswa mwaka mmoja baada ya mauaji kutokea katika eneo hili, huku viongozi wakishinikiza serikali kutoa rasmi ripoti hiyo ili kujua chanzo cha machafuko hayo. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Tukiachana na hayo, gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana ameridhia msimamo wake wa awali kwamba serikali nzima ya Makueni inafaa ivunjiliwe mbali na uchaguzi mpya kufanywa. Hata hivyo, msimamo huo unakosolewa vikali na baadhi ya wawakilishi wa wadi wakisema ni vyema gavana mwenyewe ajiuzulu badala ya serikali nzima kunradhi kuvunjwa. Tayari Rais Uhuru Kenyatta ameteua tume ya kuchunguza suala hilo. Mohamed Mahmud anaarifu.
Tangu vurugu kutokea katika bunge la kaunti ya Makueni, nyufa zimeendelea kupanuka kwenye serikali hiyo, huku gavana Kivutha Kibwana akishikilia msimamo wake kwamba serikali hiyo ivunjiliwe mbali.
You see, what the citizens are saying is because this government is not working, it's not delivering services to us. Let all of them go home. Let the governor, let the deputy, let the MCAs go home, and then there's fresh election because the law provides for that.
Unajua uchaguzi ukifanywa, hiyo ni mambo ya Mungu, lakini mi naamini kwamba, mimi mwenyewe naamini kwamba ikifanywa leo, ile mtu ya kwanza kwenda nyumbani atakuwa ni gavana.
Sana viongozi wetu. Kama wasemavyo, mwiba wa kujidunga haupewi pole. Lakini je, kuvunjwa kwa serikali yake ni msiba wa kujitakia au kuwatakia mahasimu wake?
It's okay even if I don't get re-elected, but at least the people now will have established this principle that leadership is a trust.
Mwaka mmoja na hiyo miezi ambayo imepita, nafikiri governor ameona ya kwamba ameshindwa na kazi, na kwa sababu yeye kuona ameshindwa na kazi, hataki kuonekana ameshindwa na kazi peke yake, anataka awe na watu ambao wataenda nyumbani na yeye.
It is not possible for the same people to be re-elected, especially the MCAs. In actual fact, I suspect very few of them.
Kwa hivyo aache kuogopa, aache wachunguze, hata wachunguze assembly wajue shida ya Makueni nini, because actually ile kitu naona nakimbia anaogopa ni kuchunguzwa.
Wakiendelea kurushiana matamshi makali, baadhi yao wanahisi chao kimotoni.
Sikuwa na dhania miaka yangu ile 5 nilichaguliwa ya kufanyia watu kazi wa nguo Masumba ingeenda ikatizwe labda kwa kukosa kuelewana.
Kama wachache wanasema twende na wengi wanasema tusiende, basi wengi wape. Alafu huyu mmoja kama anataka kwenda yeye peke yake angoje mpaka 2017, na maanake sheria ipo.
Zogo hili limeathiri utendakazi hivi kwamba kaunti ya Makueni ilishindwa kutumia fedha zake za mwaka jana. Je, wa kulaumiwa ni nani? Muhammad Mahmud, KTN Leo.
Mtazamaji, taarifa za KTN Leo haziwezi kuwa kamili kama hatutajifunza neno moja ama maana ya neno moja katika lugha ya Kiswahili, ndiposa tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno husuma. Husuma ni hali ya kutokuwa na maafikiano na ina maana sawa na ugomvi. Mfano katika sentensi, baadhi ya viongozi katika kaunti ya Makueni wameanza kujutia husuma iliyoibuka miongoni mwao, haswa kukiwa na dalili za uchaguzi.
Unatazama KTN Leo.
Kundi moja la kina mama katika kaunti ya Marsabit limekuwa mfano mwema kwa kutumia mbinu za kushona kutengeneza bidhaa za kuuzwa kwenye soko la mataifa. Carol Nderi alikuwa katika kaunti hiyo na leo anatupambia makala yetu ya kila Jumatano, Bongo la Biashara.
Wanawake wengi katika jamii za wafugaji hawakupata fursa ya kupata elimu rasmi kutokana na mila na itikadi. Licha ya hiyo, akina mama hawa wa jamii za Samburu na Rendile hapa Marsabit wamepata namna ya kubadilisha uwezo wa kushona vikapu kuwa kitega uchumi kikuu. Wanajiita Basket Weavers wakiwa kwenye kundi la watu 200. Msemaji wao ni kiongozi wao Ntuluman Lesamia.
Kuna siku kuna mama wenzetu walienda Italy hapo awali, na sisi 2011 tulienda Washington DC kwa Folklife Festival, na vile tumerudi saizi tumekuwa na order ya baskets mingi.
Maisha yao ya uchochole yalibadilika baada ya kuanza kujihusisha na sanaa hii ya ushonaji vikapu.
Nashona inauzia wazungu, hata siku ingine siku moja nimepelekwa mpaka ng'ambo ya Amerika.
Zamani hakuna kitu sisi najua, lakini saa hii tukuja kusikia hii maneno tunaenda mbele sasa.
Tumesomesha naye watoto wetu, kuna hata wale saizi wako university kutoka secondary mpaka university, na hata inatusaidia sisi kwa sababu huwa ikiuzwa kama saizi leo tutakula na
Rais wa Bridging Ages Ebbe Westergren kutoka Uswidi anaeleza uhusiano wake na jamii za wafugaji.
But it's not anybody from outside who should develop the community. It's the community members itself.
Bila shaka kina mama hawa wa Ngurunit wanahitaji usaidizi ili wasonge mbele.
We're trying to imagine if, for example, we would use the beads within the Samburu community and enhance that skill so that it can be modernized a bit.
basket, kuchota maji, kubeba watoto, kutoa kuni. Haya yote huwa tunafanya tukiwa wamama wa pastoralist.
Changamoto zipo. Malighafi inayotumika kushona vikapu haipatikani kwa wingi kama zamani, na mara nyingi wanalazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 30 kutafuta mmea huu. Wangependa kuwauzia Wakenya vikapu hivi vile vile, lakini soko halipatikani kwa urahisi. Wanasema wamesikia tu kuhusu kuwapo hazina kama za Uwezo na ile akina mama, lakini katika eneo lao hamna afisi inayoshughulikia suala hilo ili angalau kuwawezesha wapate ufadhili kutoka hazina hizo. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Marsabit.
United John Kamau alizinduliwa kama kocha mpya wa klabu ya Posta Rangers na kutoa nafasi ya George Maina. Kamau amedokeza kwamba kumaliza katika mabano ya timu 8 bora msimu ujao ni baadhi tu ya mdahalo waliokuwa nao na wamiliki wapya wa klabu hii. Hassan Jumaa na taarifa hiyo.
Aya, amevaa hii Posta Rangers.
John Kamau alizinduliwa katika klabu ya Posta Rangers kutoa nafasi ya George Maina kwa kandarasi ya miaka 2. Tayari klabu hii inavizia David Kingatwa na Francis Kahata msimu ujao. Lakini ikawaje akagura kutoka Thika United hadi Posta Rangers?
Nafikiria kwangu ndio maana kutoka Thika, kwa sababu kitu ya kwanza hapa budget kidogo iko juu kuliko yenye nilikuwa na work nao pale Thika. And again, nadhani ya maazimio ya Rangers na Thika ni tofauti.
And even after maybe somebody has played for 2, 3, 4 years, he'll remain as an employee.
Huenda ni kauli hii iliyokuwa mvuto kwa baadhi ya wachezaji kama vile Patrick Matasi wa FC Leopards, Shaban Odonji wa Nakuru All Stars na Charles Odete wa Sony Sugar, wote waliozinduliwa leo.
Hapa kuna security ya job, mwenyewe umesikia, na ni permanent and pension.
Contract yangu ilikuwa imeisha na pia nilikuwa nataka kutoka pia nione hapo nje vile kuko hizo timu zingine.
Rangers na shirika la Posta walitalakiana mwaka 2011, lakini sasa wanasema ndoa yao ni thabiti na fungate hii itaendelea kwa muda.
As a corporation, we saw the importance of having Posta Rangers back as it were and discussed with the owners of Rangers. We have finalized on the discussion and agreed on the way forward.
Klabu hii ilimaliza katika nafasi ya pili katika kipute cha GoTV msimu huu na imeahidi kutoa kijasho vigogo wa ligi hii Gor Mahia, Tusker na Sofapaka msimu ujao. Makao yao mapya ni Eldoret katika uga wa Kipchoge Keino. Hassan Juma, KTN Michezo.
Timu ya Ulinzi imekuwa ya kwanza kujikatia tiketi ya nusu fainali katika kombe la mpira wa mkono ya Afrika Mashariki na Kati. Hii ni baada ya kuwalaza wapinzani wao NCPB kwa alama 31-26 katika uga wa Nyayo. Victor Oduor alifungua ukurasa wa mabao kwa wanajeshi hao baada ya dakika, lakini Rogers Arunga akajibu sekunde 30 baadaye. Mashambulizi ya timu zote yalizidi kunawiri, lakini Ulinzi waliwazidi maarifa wapinzani wao na kuchukua uongozi wa alama 16-10 kabla ya muda wa mapumziko. Kando na Geoffrey Baba Kizito, timu ya Gor Mahia haijamwachilia mchezaji yoyote. Hii ni kulingana na naibu mwenyekiti wa Gor Mahia John Pesa aliyekuwa akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na kampuni ya Standard Group. Standard Group ilitunuku wana Gor Mahia hundi la shilingi 100,000.
We are very happy to partner with you going forward, and that is part of the Standard Group's commitment to supporting the best and supporting young talent, particularly in sports.
Again, I would like to urge our fans who have given us a great push. So next time, when you want to help our club, it is 22840. That's for Gor Mahia.
The club recognizes only one player who has been signed off, and that is Baba Kizito. We signed him off yesterday. We sent him a release letter by email, and I'm sure by today he's going to join the other club. For the other two players you have mentioned, Serikuma and Owino, we have not released them from the club because they have not come officially to ask for their release letters.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.